Wakati tupo O-level, nadhani ilikuwa form 4, form 2, form 3, form 1, tulikuwa na rafiki yetu mmoja darasa moja ambaye yeye mara kwa mara alikuwa anapenda kutuambia kwamba mimi maishani mwangu nataka nije nipate kazi ambayo nitakuwa nafika na kuweka sahihi tu. Yaani alikuwa anapenda maisha fulani hivi ya bata. Kwa hiyo aina ya kazi aliyokuwa anaitaka ni ile kazi ambayo akifika ofisini ataweka sahihi tu. Sasa siku ya leo nataka niongelee hili kidogo ili tuweze kuelewana, kwa sababu over time nimekuja kugundua kwamba kama kweli kwenye maisha utaweza kupata kazi ambapo utafika ofisini na kuweka sahihi tu na kuondoka, ujue kwamba utakuwa nyuma ya hiyo tu kuweka sahihi. Yaani nyuma ya wewe tu kufika ofisini na kuweka sahihi, utakuwa umepambana sana, umehaso sana, umeweka juhudi kubwa sana mpaka hilo jambo linakuja kutokea. Ukweli ni kwamba kazi ya kufika ofisini na kuweka sahihi tu haipo, na kama kweli ipo, ujue huyo mtu anafanya kazi kubwa sana mpaka anaweka tu sahihi tu na kuondoka. Ni kazi kubwa mno, kwa sababu itakuwa inahitaji wewe kuweza labda kufuatilia hivyo vitu, kufanya utafiti, kufuatilia vitu kwa kina mpaka tu kuja kuweka sahihi tu basi. Kwa hiyo kama na wewe ulikuwa na fikra za namna hii kwamba uweze kupata kazi ya kuweka sahihi tu, utahitaji kupambana sana, utahitaji kuweka juhudi kubwa sana leo hii, sasa hivi, kabla ya kuja kupata matunda na matokeo hayo unayotaka ya kuweka sahihi tu. Anza leo hii, anza kupambana. Miaka 5, miaka 7, miaka 10 ijayo utakuwa unaweka sahihi tu, lakini ukweli ni kwamba huku nyuma utakuwa ulihaso sana, uliweka juhudi nyingi sana, ulifanya kazi asubuhi, mchana na jioni, ulifanya kazi siku 7 za wiki, ndipo sasa inafikia hatua unaweka sahihi tu. Na hiyo haimaanishi ni sahihi tu, bado inamaanisha kwamba kuna kazi kubwa ambayo unatakiwa kufanya nyuma ya pazia ili tu kuweka sahihi moja. Kama umenielewa, umenielewa. Kama hujanielewa, naomba urudie kusikiliza tena. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Yap, nadhani unaweza kaona au kama hujaona. Yap. Tupo Morogoro, tupo Sabasaba. Unaweza ukajifunza zaidi kutoka kwangu kupitia blog ya Songa Mbele, andika www.songambele.co.tz au hapa hapa YouTube, subscribe kwenye channel ya GODIUS RWEYONGEZA, na kwenye mitandao mingine napatikana kama GODIUS RWEYONGEZA. Of course nina vitabu vizuri sana ya hivi hapa. Kuna hiki kitabu hapa kinaitwa Kipaji ni Dhahabu, jinsi ya kugundua, kunoa na kuendeleza kipaji chako kwa manufaa. Nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Hiki kimeeleza hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukafanya makubwa kwa kutumia nguvu ya vitu vidogo. Nguvu ya kufikiri kwa ukubwa. Hiki kimeeleza ni kwa namna gani unahitaji kufikiri kwa ukubwa kwenye maisha na kuondokana na kufikiri kwa ukubwa, kuondokana na wale watu wa kawaida, wale watu wanyonge wanaofikiria kikawaida. Usiwe mnyonge, fikiria kwa ukubwa. Of course unahitaji kuongeza thamani yako na mwongozo ndo huu hapa. Nikushukuru sana, asante sana kwa muda wako. Tukutane kesho muda na wakati kama huu kwa ajili ya somo jingine katika channel hii hii ya GODIUS RWEYONGEZA. Cheers.